Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hali na mali, mchezo baina ya klabu ya Yanga Sport Club dhidi ya klabu ya Azam FC wanalambalamba imeweza kutimia, na siku ya leo mchezo huo utakuwa unapigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Sasa taarifa ya leo ni kuhusiana na majembe sita Yanga kukosa mchezo wa Azam FC, mchezo ambao unatarajiwa kuwa wa aina yake. Taarifa kamili zinaeleza kwamba leo Yanga itakuwa na kibarua kizito mbele ya Azam FC kwenye mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, mchezo ambao utakuwa unapigwa majira ya saa 10 katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Yanga itaingia uwanjani ikiwa ana kumbukumbu ya kupoteza mchezo uliopita kwa kufungwa bao 1-0, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Taifa. Pia sasa Yanga itaweza kuwakosa nyota wake 8 kutokana na sababu mbalimbali, ambapo nyota hao ni pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi nahodha wa Yanga, ambapo bado hajawa fiti kwa sasa kucheza mechi za ushindani. Yuko Eric Kabamba, yuko Ali Ali, Rafael Daudi pamoja na Ramazani Kabwil. Hawa hawapo kwenye mpango wa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Mbelgiji Luc Eymael. Lakini wachezaji wengine ni Ali Mtoni Sonso pamoja na Saidi Juma Makapu. Wachezaji hawa wawili wameshaanza kurejea kwenye ubora wao, walikuwa wanaumwa na ni kazi ya mwalimu kuamua kuwatumia wachezaji hao. Beki Lamine Moro anatumikia adhabu ya kadi nyekundu aliyoonyeshwa Juni 17 mbele ya JKT Tanzania, wakati Yanga iliweza kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya JKT, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Uhuru, uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na beki ambaye ni nahodha wa klabu hiyo, hapa namzungumzia beki Kisiki Juma Abdul Mnyama Mnyamani ameweza kufunguka kuhusiana na mchezo wa leo ambapo Januari 18 mwaka huu Yanga ilijikuta ikipoteza pointi zote tatu mbele ya Azam FC baada ya kupokea kipigo cha bao 1-0 kwenye uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Bao la kujifunga la beki wa kati Ali Mtoni Sonso alipokuwa katika harakati za kuokoa ndio aliweza kuwapa ushindi klabu ya Azam FC wanalambalamba. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Juma Abduli aliweza kusema mteremko waliopata Azam katika mechi ya kwanza hautatokea tena kwa sababu kwa sasa beki yao ipo makini. Nikimnukuu beki huyo alisema kwamba tunakwenda kucheza na Azam tukiwa na hasira, kwani tuliwapa pointi tatu kizembe mzunguko wa kwanza baada ya kujifunga wenyewe, jambo ambalo hatutataka liweze kujitokeza tena. Beki yetu ipo makini na tumejifunza kwenye mechi tuliocheza hivi karibuni, lakini jambo zuri hata safu ya ushambuliaji inahitaji kufunga idadi kubwa ya mabao ili tuweze kupata pointi zote tatu. Aliweza kwa kumaliza hivyo beki huyo wa klabu ya Yanga Sport Club. Yanga itaingia kwa kabili ya Azam FC kwa siku ya leo katika uwanja wa Taifa, ambapo kila mmoja anatafuta nafasi ya kusogea hadi nafasi ya pili. Kumbuka Azam FC inashika nafasi ya pili wakati Yanga wao wanashika nafasi ya tatu. Wanajangwani hao wameweza kuvuna alama tatu kutokana kutoka katika mchezo wa Mwadui FC ambapo mchezo huo waliweza kuibuka na goli 1-0, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa CCM Kambarage pale mkoani Shinyanga, kabla ya kuweza kuambulia pointi moja kutoka kwa JKT Tanzania baada ya kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 ndani ya dimba la Jamhuri pale Dodoma. Lakini kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael kuwepo mbali ameweza kusema kuwa mchezo wa leo dhidi ya Azam FC watapambana kuweza kuibuka na ushindi kwa kuwa mchezo uliopita waliweza kufungwa bao 1-0. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Luc Eymael amesema kuwa wapo tayari kwa mchezo wa leo kutokana na maandalizi ambayo wameyafanya. Nikimnukuu alisema kwamba kila kitu kipo sawa na tutakamilisha ushindi kwa kucheza mpira wa pasi na kutulia. Tunakumbuka kwamba mchezo wa kwanza walitufunga, ila kwa sasa hawatakubali kufungwa tena. Kikubwa mashabiki wajitokeze kutupa sapoti ili kuona namna gani timu itapata matokeo kwenye mchezo wetu mgumu. Aliweza kwa kumaliza hivyo kocha mkuu wa klabu ya Yanga. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Je, ni klabu ya Yanga au klabu ya Azam FC wataweza kuibuka na pointi tatu muhimu leo katika mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili? Kumbuka kushare stori zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau Matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.